Ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 28 Oktoba, klabu ya Simba ileo itakuwa uwanjani dhidi ya Ihefu kwenye mchezo wa NBC Premier League kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba wanaelekea kwenye mchezo huu wakiwa wamecheza michezo takriban mitano na kushinda michezo yote ambayo tunaweza tukasema ni sawa na 100% ya mechi zote tano ambazo wamezicheza. Na kuelekea mchezo huu, mchezaji Baleke ndio mchezaji hatari zaidi ambaye anatarajiwa kuchungwa zaidi kwenye mchezo huu, kwa sababu hadi sasa Baleke ndio mchezaji mwenye magoli matano ambaye pia kwenye msimamo wa wafungaji wa NBC Premier League ni mchezaji namba 2 akizidiwa na Aziz Ki wa klabu ya Yanga ambaye amefunga magoli 6. Sasa kubwa story ambayo nataka nikuelezea hivi sasa ni kuelekea mchezo wa leo, kocha Robertinho wa klabu ya Simba amesema kwamba siku ya jana amefanikiwa kuitazama klabu ya Ihefu na ameitazama ni klabu ambayo inacheza vizuri sana, lakini amesema klabu yake ni bora kuliko Ihefu wenyewe. Kwa anaamini timu yake inaweza ikapata ushindi kwenye mchezo huu. Pia Robertinho ameweza kuongezea na kusema kwamba kuelekea mchezo huu kutakuwa na mabadiliko madogo kutokana na wachezaji waliocheza mechi ya African Football League dhidi ya Al Ahly na ambao watacheza mchezo wa leo dhidi ya Ihefu. Kwa sababu amesema mchezo wa Ihefu na mchezo wa Al Ahly ni michezo miwili tofauti kabisa. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko kwenye baadhi ya wachezaji. Mfano mechi ya Al Ahly hatukumuona Mzamiru, alianza Kanoute. Kwa hiyo tutegemee leo tunaweza tukamuona Kanoute akianzia nje labda akaanza Mzamiru. Pia kunawezekana kukawa na mabadiliko labda ya goalkeeper Aishi Salum Manula kwenda Misri. Yeye alibaki Dar kwa sababu alikuwa bado, kwa sababu za ambazo alikuwa anazungumza kocha kwamba fitness ilikuwa bado haijakaa sawa. Pia swala lingine ambalo lina trend sana mtandaoni ni kuhusu mchezaji Mzamiru na Kanoute na Ngoma. Kuna watu wanazungumzia kuhusu combination, ni ipi combination bora, kwamba Robertinho aanze na Ngoma na Mzamiru au kuanza na Kanoute na Mzamiru. Kwa sababu takriban michezo ya hivi karibuni ya African Football League, Kanoute anapocheza na Ngoma inaonekana wanakuwa na partner nzuri ambayo Kanoute hadi sasa amefanikiwa kuhusika kwenye magoli mawili ya kwenye mchezo wa African Football League. Sasa endelea kufuatilia Kabwema TV kwa taarifa mbalimbali za michezo, siasa na burudani.